CCM oye! Katavi oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Waziri Mkuu oye! Mheshimiwa Mjumbe wa Kamati Kuu na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Mheshimiwa Hamadi Chande, Naibu Waziri wa Maliasili na mjumbe wa Kamati Kuu, waheshimiwa manaibu waziri, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa viongozi wenzangu wote wa mkoa na wilaya, wa chama na serikali na madhehebu ya dini, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesimama hapa ili kutoa salamu za chama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikujulishe kwamba katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka jana, halmashauri hii ya Nsimbo ilifanya uchaguzi katika kata 9 za waheshimiwa madiwani na mbunge. Katika kata hizo 9, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kata zote Chama cha Mapinduzi tulishinda. Na katika uchaguzi kwa nafasi ya mbunge Chama cha Mapinduzi tulishinda na Mheshimiwa Anna Richard Lupembe akawa mbunge. Na kwa uchaguzi wa Mheshimiwa Rais katika jimbo la Nsimbo, Mheshimiwa Rais alishinda kwa asilimia 97. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo wamesema waliotangulia, Mheshimiwa Rais amekuwa ni kipenzi kikubwa sana cha sisi Wanakatavi. Umemsikia mbunge wa jimbo hili la Nsimbo, umemsikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa kweli sisi kama chama, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anatuletea fedha za kutosha ili kuhakikisha ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi inatekelezwa katika mkoa kama ipasavyo. Lakini na jambo jingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukuchagua wewe kuwa waziri mkuu. Tangu ulipochaguliwa kuwa waziri mkuu, tumeona namna ambavyo unafanya kazi. Uko katika ziara, nadhani huu ni mkoa wako wa 6 au wa 7, nadhani sina uhakika, lakini tumekuwa sisi viongozi wa mkoa wa Katavi katika siku hizi tatu ambazo tumekuwa na wewe, kuna mambo makubwa ambayo tumejifunza kwako na tutaendelea kujifunza kesho. Na ikatokea kiongozi wa chama au wa serikali mpaka unaondoka katika mkoa huu wa Katavi hajajifunza chochote kutoka kwako, itakuwa ni bahati mbaya sana. Mheshimiwa Rais alifanya chaguo sahihi kumchagua Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kuwa waziri mkuu. Tuko darasani sisi viongozi wote wa mkoa wa Katavi, tuko darasani mpaka kesho darasa letu litakapofungwa, na utakapoondoka tutabaki tunafanya yale ambayo umetufundisha. Na sisi kama chama tutakwenda na slogan yetu ya kazi za chama ndani ya chama na Kazi za chama ndani ya serikali kuhakikisha hayo ambayo tumeyapata kutoka kwako tunayasimamia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepewa nafasi kuja kutoa salamu za chama, bado tunaendelea na ziara baadaye huko Inyonga. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mheshimiwa Waziri Mkuu tunakukaribisha katika halmashauri yetu ya Nsimbo. Asante sana.